Namuomba Mungu anijalie niseme kutoka ya moyoni mwangu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watoto mliomaliza shule. Wale watoto wadogo waliomaliza wanaanza darasa la kwanza wamependeza kweli. Lakini wale waliomaliza darasa la saba na wale ambao mmemaliza kidato cha nne, hongereni sana. Lakini safari ya elimu ndio imeanza. Leo msisherekee sana, safari ya elimu ndio imeanza. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu. Nimesikiliza hotuba zenu, nimemsikiliza mwenyekiti wa board, nimemsikiliza walimu na mwishoni nimemsikiliza mkurugenzi. Wote mnaelezea mambo mazuri yaliyofanyika hapa, kwa maana kwamba ndio maana mnafanya vizuri kwenye mitihani yenu. Kwa hiyo niwapongeze sana sana walimu kwa kazi kubwa wanaofanya. Lakini mafanikio kwenye elimu yanaletwa na watu watatu. Wa kwanza kwa kweli ni mwanafunzi mwenyewe, wa pili ni mwalimu, na watatu ni mzazi. Mzazi huishii kulipa school fees tu, lazima ufuatilie kuona mtoto anaendeleaje, kama kweli walimu wanafundisha sawa sawa, unakuwa umetekeleza wajibu wako. Huwa sichoki kusema hili nitakalolisema leo, kuonesha umuhimu wa wazazi. Zamani zile na mimi nikisoma, mama yangu hakusoma, hajui kusoma, ni mama wa kijijini. Nikianza darasa la kwanza mpaka la nne, nilikuwa aidha nakuwa wa kwanza au wa pili ama wa tatu. Nilipofika darasa la nne, kwetu ni mpakani, na mimi nikaanza kuwa mjasiriamali. Nikawa nakwenda Burundi, napeleka madaftari, kijana mdogo sana. Ule mwaka mtihani wa kwenda darasa la tano, nikatoka kuwa wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, nakumbuka sana, nikawa wa 28. Mama yangu akaniita akasema, sikiliza bwana, hela zako sizitaki, nataka urudi darasani. Angeniacha akafurahia na mimi naleta vihela pale nyumbani, na mimi leo nisingekuwepo hapa. Lakini alisimama kidete, nikarudi, na kwa kweli huwa sichoki kumshukuru mama kwa kazi ile aliyofanya kama mzazi. Kwa nini natoa hii? Nataka kueleza lazima wazazi muhakikishe mnaangalia maendeleo ya mtoto. Ni muhimu sana. Ndio maana nasema ili mtoto afanikiwe ni watu watatu: ni mwalimu, mtoto mwenyewe pamoja na mzazi. Na walimu kazi moja ya kwanza ni kufundisha, lakini kazi ya pili kubwa ni kutunza nidhamu ya watoto. Ili mtoto afanye vizuri, cha kwanza ni nidhamu. Lakini nimefurahi mmeniambia hapa kuna nidhamu, lakini pia mnasali, kwa hiyo mnamuogopa Mungu, mnafanya jambo zuri sana, hongereni sana. Katika maisha Mungu ametuumba kuna uchaguzi. Tunachagua maisha ya kuishi binadamu, na ndio ubinadamu wetu. Kila mtu anachagua kulingana na uwezo wake. Serikali ya awamu ya sita imewekeza sana kwenye elimu, sana, kuanzia shule za awali mpaka chuo kikuu. Tunajenga mashule kila siku, tunaleta walimu, tunajenga maabara. Kazi hii Rais Samia ameifanya vizuri sana. Pamoja na serikali kufanya yote wanayofanya, haikuondolei wewe binadamu Ama mzazi kuwa na uchaguzi, unaamua wewe mtoto wako aende kusoma wapi. Kwa life is a choice. Mimi nawapongeza wazazi, pamoja na kwamba serikali imefanya kila kitu huko, bado nyinyi mmeamua kuleta mtoto wenu Real Hope. Ni maamuzi sahihi, na msilalamikie kwamba tunalipa zaidi. Kuna kitu unakitafuta mpaka mzazi unapoamua. Pamoja kuna shule ya bure, serikali na ni kila kitu ni bure, bado kazi yangu ni kununua uniform, bado nasema hapana, kwa mtoto wangu huyu nataka aende akasome pale. Umefanya uchaguzi. Life is a choice. Sasa ukishafanya choice, usilalamikie choice yako, pambana ufanikiwe kwenye choice yako. Kwa mimi nawapongeza kwa kuamua kuja kusomesha na serikali iliamua pamoja, serikali itawekeza kwenye elimu, lakini ikasema tuwaruhusu na watu wengine watoe elimu. Kuna taasisi za dini, watu binafsi wanatoa na wao elimu, lakini wanaweka elimu ya malipo. Maana yake ni serikali imeamua kuwaachia wazazi muamue. Kwa wazazi mlioamua kuleta watoto hapa, mimi nawapongeza. Kuna jambo mnalitafuta, mnalitamani kwa watoto wenu. Kwa msijisikie vibaya, lakini lazima kulipa. Nilikuwa namsikiliza, kuna risala moja hapa, na yule aliyekuwa anatoa mashairi mzazi anasema Bwana Dickson anatoa huduma. Ni kweli anatoa huduma, lakini wakati huo anafanya biashara. Bahati mbaya mimi sijui kusema ambacho sikiamini. Anatoa huduma lakini anafanya nini? Biashara. Na wateja wake nyie, kwa lazima mlipie. Sasa ili watu waje hapa Real Hope, kwa sababu wanafanya biashara, lazima awekeze kwenye uzuri wa kinachotoka hapa. Lazima awekeze kwenye quality ya education anayoitoa. Kwa hiyo ndugu Dickson, ukiwekeza vizuri, ukawekeza ikatoka, kila mtu anasema mtoto akitoka Real Hope hujiulizi mara, maana yake watu watalipia hiyo thamani. Na wazazi hawa, ndio maana watu wengine anazaa watoto wawili, mmoja au watatu. Kwa sababu gani? Anazo fikra na vision, angetamani watoto wake wafike wapi, wasome namna gani. Kwa atahangaika ili kuwapa elimu bora, na wazazi hao wako tayari kulipa. Kwa cha msingi ni waombe mwalimu mkuu na wenzako mwekeze vya kutosha kwenye kutoa elimu bora, kwenye kuweka watoto wamalize hapa wakiwa na tabia njema na nidhamu. Mkifanikiwa hayo, bei ya kulipa hamna atakayelalamika, kwa sababu wataona thamani ya mtoto aliyemtoa hapa. Dunia hii tumefundishwa ni ushindani. Na ushindani ndio unaoleta tofauti ya bei. Na mimi niwaombeni sana walimu, na nyie pamoja na kufanya kazi ya kufundisha, kufanya kazi ya kuweka nidhamu, msiache kujifundisha na nyie kila siku. Wanazuoni wanatuambia ukimaliza degree miaka 5, kama husomi baada ya miaka 5 huna degree. Yuko gavana mmoja kule Nigeria, aliposhinda kuwa gavana aliamua kuhangaika na elimu. Akachukua ruti ngumu sana. Akasema, mimi kabla sijajenga mashule, nataka nijiulize hawa wanaosomesha watoto wetu wao wenyewe wameelimika? Alichofanya, mwalimu anayefundisha darasa la 7, anayefundisha form 1, kulingana na madarasa anayofundisha, wakatungiwa mtihani wale walimu, Wa yale wanaoyafundisha wao, 80% ya walimu walifeli. Kwamba mtihani huu watoto wanaomaliza form 4 huu umeletwa na taifa, wakimaliza na nyie mnaingizwa darasani, walimu mnafanyaje? Fanyeni mtihani huu. 80% ya walimu walifeli. Kwa nini natoa mfano? Naeleza umuhimu wa walimu kuendelea kujiendeleza na wao kusoma. Tusifike sehemu ukawa mwalimu uliyekalili, ukifika darasani una produce tu. Lakini dunia ya leo, science na technology inabadilika kwa kasi sana. Kwa sababu inabadilika, kwa hata namna ya kufundisha, namna ya communicate nayo inafanyaje? Inabadilika. Kwa lazima ndugu mkurugenzi ujitahidi uwe una in-house training ya walimu wako ili wawe walimu bora zaidi kuliko walivyo leo. Ukifanikiwa hivyo, ninayo hakika watu wote wataleta watoto hapa Real Hope. Sababu binadamu by nature wanatafuta vitu vizuri, si ndio jamani? Kila mtu anapenda kitu kizuri. Kwa ukitoa kitu kizuri, hata ikiwa ni gharama kubwa, watu watakuja. Kwa mimi niwashukuru sana kwa kazi hii mnaofanya kwenye mkoa wetu kuwaelimisha watoto hawa. Niwashukuru sana wazazi ambao mmeamua kujinyima ili watoto wenu wapate elimu bora, nawapongeza sana. Lakini tukubaliane ndugu wazazi na vijana, hakuna shortcut. Unaweza ukaona kuna mtu ni mfanyabiashara, ni tajiri, lakini hakusoma, usimfuate. Kwa nini wewe usifanye biashara baada ya kusoma? Mimi nina hakika tukifanya vizuri kwenye elimu, utafanya vizuri kwenye jambo lolote. Ukienda kwenye biashara utafanya vizuri, ukienda kufanya kazi utafanya vizuri, kwa sababu umeelimika vizuri. La mwisho niombe sana mwalimu mkuu na wenzako, nimesikia mnaongea habari ya maeneo ya michezo, lakini katika kitu ambacho naomba mhangaike nacho sawa sawa, hakikisheni mna library kubwa yenye kila aina ya vitabu. Moja ya jambo ambalo linaanza kupotea kwa watoto wetu, hawasomi vitabu. Watoto wetu wameanza kuwa ni kupiga photocopy tu na kukariri mitihani iliyopita. Ni kweli watapata division 1 wote, lakini ukimwita kwenye mtihani wa uelewa kwamba je, huyu kweli ameelimika, ni tabu. Ili tuweze kuachieve hilo, naombeni sana, pamoja na mambo mengine, shule yenu iwe na library ya kupigiwa mfano. Ukiwa na library ya kupigiwa mfano, watoto hawa uwaingizie tabia ya kwenda kusoma vitabu, utakuwa umelisaidia taifa sana. Kama kuna jambo tunalo sasa ni tatizo la msingi, watu wetu wengi hawasomi vitabu na maarifa yako kwenye vitabu. Ukikutana na mtu anayesoma vitabu, wote wana degree moja, wamefaulu wote sawa, mmoja ni msomaji mzuri wa vitabu, mwingine sio msomaji wa vitabu, tofauti yao utaiona namna anavyofikiri, anavyoongea, anavyojenga hoja zake. Hoja, maarifa yako kwenye vitabu. Na sasa ninawapongeza, mnataka kuwekeza kwenye science na technology, huko ndo dunia inakwenda. Dunia inakoenda sasa ni kwenye sayansi na teknolojia. Naomba msibaki nyuma. Kwa lazima ili Real Hope iweze kubeba ndoto hiyo ulionayo, lazima uwekeze kwenye vitu vinavyotakiwa vya dunia ya leo. Moja, kwenye science na technology. Mbili, uwe na walimu bora sana wa mathematics na science, walimu wa lugha, lakini pia uwe na library ya kupigiwa mfano. Ninayo hakika wazazi hawa Watajinyima, wataleta watoto wao kwenye shule yako. Mwisho nimalize kwa kupongeza kwa kuanzisha hiyo program ya kutoa scholarship. Ni program nzuri na ni ya kizalendo. Hongera sana. Mwisho kabisa, narudia kuongea na watoto wangu hapa. Maisha ndio yameanza, wala msiharakie. Mna jukumu moja tu la kusoma. Mna jukumu moja la kusoma, kuendelea kuwa na tabia njema, mwaheshimu wazazi, mwaheshimu Watanzania wenzenu, mheshimu sheria za nchi. Utakuwa kijana mwema sana. Lakini mwisho kabisa, mumuogope Mungu. Mpende kwenda kusali. Wale mnaosali Ijumaa, hakikisheni Ijumaa mnaenda kusali. Wale mnaosali Jumamosi, hakikisheni Jumamosi mnaenda kusali. Wale mnaosali Jumapili kama mimi, tusikose kwenda kanisani. Mtakuwa mmewasaidia sana wazazi wenu. Wazazi wenu wamejinyima, wanatarajia mwatoe kimasomaso kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini muwe na nidhamu ya kupigiwa mfano. Nimalizie tena kwa kusema kukushukuru sana mkurugenzi kwa kunialika kuja kwenye mahafali hii, lakini pia kuja kuona uwekezaji huu unaofanya. Hongera sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.